Kaa hapo, sio?
Wala sina haja ya kulipiza kisasi kwa sababu nimetajwa.
Onyesha nani tena. Ushinde tumetoka mbali mimi na wewe.
Mi kutajwa hiyo ya kawaida tu, ila mi nitaendelea kupinga uongo uliosemwa wa kihistoria kwamba Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu taala kwamba alikuwa eti akifurahishwa na akichekelea
Nikuchana kule ambako saa 9
kwa vifo vya mubtadia. Sasa ile ni kuchanganya mambo. Unayeikhtilafiana naye katika furuu, katika matawi ya dini, kwanza huna haki ya kumuita mubtadia yule umekhtalifiana naye maoni ya kufahamu nususi za ima Qur'ani au ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unayepingana naye hawi mubtadia, unayepingana naye anakuwa mukhalifu tu basi, kwa mujibu wa sheria tuliyosoma. Na ingalikuwa kwa sababu ya kupingana iwe kila anayepingana na mwenziwe yule mwenzake ni mubtadi, maana yake Imamu Shafii ni mubtadi kwa Imamu Malik, licha ya kuwa Imamu Shafii ni mwanafunzi tena aliyekaa katika kanafi ya Imamu Malik, na halafu akamsaidia hata nauli ya kutoka pale Madina kwenda Iraki ili akakutane na wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa ili apate walichoachiwa na Imamu Abu Hanifa, kwa sababu Imamu Abu Hanifa kafa hiyo siku aliozaliwa Imamu Ash-Shafi'i mwaka 150 Hijiria. Sasa ingalikuwa hao kukhtalifiana kwao, na tumeona wamekhtalifiana, basi mmoja awe mubtadi dhidi ya mwenziwe, ingalikuwa tena watu wote ni mubtadiuna ila akhiri zamani, hakuna zama za salaf wala khalaf. Imamu Ahmad ni mwanafunzi wa Imamu Shafii, lakini ara za Imamu Ahmad ni tofauti na Imamu Shafii. Kwa Imamu Shafii kuna qadim na jadid, kwa Imamu Ahmad kuna ra'yaini, rai mbili katika kila masala. Lakini pia mfuasi asiyekutana naye Imamu Shafii naye Imamu Nawawi rahimahullahu taala, masaili kadhaa Imamu An-Nawawi amekwenda kinyume na Imamu Shafii radhiyallahu taala anhu waardah. Imamu Nawawi ambaye kwa sisi Shawafi ndio mfafanuzi wetu mkuu katika madhhab ya Imamu Shafii, kuna tunayemtegemea katika kuyafafanua madhhab ya Imamu Ash-Shafi'i, hata yule Imamu Al-Muzani ambaye amemuasir Imamu Shafii mwanafunzi wake moja kwa moja, na mpaka Imamu Shafii kamwambia, ya Muzani la tatbauni, usinifate mimi, sasa wewe jitahidi rai yako, najiweza. Unaona, sasa ilibidi Imam An-Nawawi labda ataadab, kwa sababu kwanza hakukutana naye, naona kasoma vitabu vyake, lakini kaacha ara kadhaa za Imamu Shafii na akasema navyoona mimi ni hivi. Sasa itakuwa tena Imamu Nawawi ni mubtadi, maneno kinyume na imamu wake anayemfuata wala hakukutana naye. Sasa inabidi tubainishe kidogo Muwe radhi kwa labda nitachelewa kwa sababu muda hautoshi, na mimi na shauku ya kusikiliza kasida hii ya kwa Maalim Kione bin Muhammad Mabawa. Sio hapa hivi, naona malamiki nayaona kwamba mubtadia aliyokuwa akigombana nao Imamu Ahmad bin Hanbal ni Mu'tazila, ndio waliomfanyia wakafanyiana mpaka ikabidi Imamu Ahmad bin Hanbal imkute mihna mpaka akawekwa jela, akapigwa na utawala wakati ule. Nasikia bwana, kwa sababu utawala wakati ule ulikubali rai inayosema Alquranu makhluqun, na yeye Imamu Ahmad bin Hanbal akasema hasha wa kalla, Qurani siyo makhluq. Alisimama kidete kuinusuru Qurani dhidi ya Mu'tazila. Alichoweza kufanya Imamu Ahmad, alikataa msaada yao ya maisha ya lishe, posho alikataa, posho yao alikataa. Lakini sijapata kuona nafsi yoyote Imam Ahmad bin Hanbal akiwalaani Mu'tazila kusema laanatullahi alaihim katika hii misamiati ambayo nani, ama kukosoa rai zao kafanya sana, hakukubaliana nao, na wale wamekuwa mubtadia kwa sababu ya aqida, si kwa sababu ya fiqhi. Mkisikia watu wa bid'a katika zama za salafu salih ni kwa sababu ya aqida, usulu din, si kwa sababu ya ikhtilafu za maoni katika furu alfiqhi. Hakuna hilo, wa ila itakuwa sasa hata wale masahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain ambao ndio as-salafu salih wamekhtalifiana mambo mengi, hata mambo aliyokuwa anayaona sawa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar alikuwa hayaoni sawa, lakini aliyavumilia wakati wa utawala wa Abu Bakr. Ilivyobadilika kachenji. Miongoni mwa hayo ujemedari wa vita, ukuu wa majeshi aliyokuwa nao Khalid bin Walid, na aliwahi kumshauri bwana yeye, mwachishe huyu bwana, watu wanafitinika, wanadhania wanashinda kwa sababu ya huyu, kumbe tunashinda, wa nasru illa min indillah. Abu Bakar kakataa. Umar hataki Khalid bin Walid, na ndio maana siku aliposhika tu Umar kamuondosha Khalid bin Walid. Hizo ni ikhtilafu zimetokea baina sahaba ambao ndio as-salafu salih, ni nyingi tu wala hazihesabiki. Ikhtilafu ya aqida, wale ndio tunaoita mubtadia. Yani mubtadia maana yake kundi la kwanza lililozuka baada ya ahli sunna wal jamaa masahaba, kundi la kwanza baya lililozuka Shia, lakini kuna baya zaidi Alqadariya. Alqadariya, na hilo ndio tunasema kundi hasa lilokuwa mbali zaidi kuliko hata Shia. Shiatu Ali wakati ule, ukiacha sasa Shia hii, kulikuwa na Shiatu Ali, wala sio tatizo sana. Alqadariya, wengine Aljahmiya, Unaona? Na wengine na wengine na wengine, lakini wakija hawa Almu'tazila. Sasa tofauti yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa katika aqaid na Mu'tazila, tofauti zetu ni nyingi, lakini mimi sijapata kuona kwamba Mu'tazila ni kufar, wala sijapata kuona kwamba Shia kufar huko nyuma. Lakini hiyo kufari umekuja kutokea hivi sasa hivi, kwa sababu katika zama za wenyewe waliotetea kundi hili la Ahli Sunna wal Jamaa fi muqaddimatihim Abul Hasan al-Ash'ari ndio mtetezi mkubwa. Makalati zake zote hatujamwona kakufurisha mtu katika makundi yale ambaye amekosana nao kiitikadi, bali ameshikilia msimamo wake kwamba sisi Ahlu Sunna wal Jamaa la nukaffiru ahadan min ahli alqibla. Hiyo ndio la nukaffiru ahadan min ahli alqibla, hatumkufurishi yoyote katika wale ambao wanaelekea qibla. Kapotea sawa, hayuko sawa sawa, hayuko hivi sawa, lakini kumkufurisha ukasema huyu kharijun anil milla, labda wale arrawafid, arrafidha, rafidha kharijun anil milla. Sasa ikiwa mmesikia mlioyasikia katika hizo clip, kwanza utelezi mkubwa aliyeuteleza yule bwana, kuwaacha kuwasimulia hao mubtadia wenyewe, anakuja katika masuala ya ikhtilafu al-matali. Ikhtilafu al-matali ni ikhtilafu iko baina al-aimma al-arba'a inayozingatiwa, mawio na macheo, hiyo iko baina ya aima al-arba'a. Kundi hili linasema hivi na wachache watasema hivi, lakini kama itakuwa ni hivyo, basi Saudi Arabia ndio vinara wa kukubali ikhtilafu al-matali. Sasa mubtadia hasa ni Saudi Arabia na utawala wao. Kama ikiwa inaruhusiwa kusherehekea kifo cha mubtadi, basi akifa yoyote katika mashehe wa Saudi Arabia, akifa Fauzani ndio isherehekewe siku hiyo. Fauzani, Sheikh Uthaymeen, Ibn Baz na wengine wote katika kundi lile ndio wanaozingatia ikhtilafu matali na wameisimamia kidete, na kila siku wanatuletea rasail mutajadida kwamba jamani, kila mmoja na kwake. Na hata siku moja alikuja mwanachuoni mmoja Al-Uraifi, nafikiri Abdurrahman Al-Uraifi yule Al-Arifi, akasema alipoulizwa masala haya, kabla tena ilikuwa maudhui mchanganye, akasema kila mmoja afate kwake, ila siku ile bahati mbaya mfasiri akapotea kidogo, aliteleza mfasiri siku ile na kuteleza nyayo hizi laini ipo tu. Na utaona ajabu hapa pana nusu Mungu nyayo laini, yaani unapokanyaga huku pagumu hapa. Sasa sijui hapa ni ugumu unakuja kwamba usiku nao pengine kusujudu au vipi, ndio hivyo. Lakini ukweli ni kwamba masala ya kidini na hoja za kidini zizungumzwe kidini. Sasa mimi nasema hivi, Sheikh Muhammad Idi ametangulia, Mungu amrehemu, Na alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam.
Amin.
Barakallah. Asante na wewe. Kila mmoja kama zake. Na wewe pokea, mimi nimepokea, na wewe pokea. Mashaallah. Barakallahu fikum. Bahati gani, mashaallah. Kwa hiyo ikhtilafu, Muhammad Idi ameondoka kenda kwa wakati wake, wala hakurogwa wala hakuna chochote, ila muda wake aliohadidi Mwenyezi Mungu ndio umemalizika. Ndio ilikuwa siku ile alfajiri lazima aondoke, na sisi sote ikifikia siku yetu hakuna mjanja hapa, hakuna mjanja, kwa sababu kufa ni muujiza katika miujiza ya Qur'ani. Qur'ani imesema kullu nafsin dha'iqatul maut, basi madaktari watamaliza kutaka kuokoa maisha ya mtu, ikifika lazima goli. Kullu nafsin. Sasa atokee daktari aseme huyu anaendelea kuishi, ataendelea kuishi kwa mtaalamu wote ule, ikiwa nyuklia au nini wa nini, aendelee kuishi. Hamna, kwa sababu yani kwanza tunaanza kuzeeka. Unaona hivyo? Huyu Walidi umemwona kwa hivi, hii picha ya arusha jana simeiona Walidi na yule marehemu mwenyewe. Sasa ndio sasa hivi tunakuta hivi, nasema yake ndio anakwenda vile, na mimi ndio hivi nakwenda hivi, unaona. Ila tu mimi naomba nitangulie mimi kabla ya hiyo, kwa sababu ya apate tabu ya kunibeba. Hiyo tu ndio nitangulie mimi ili yeye apate shida ya kunibeba. Kwa sababu mimi akitangulia yeye nitakuwa dhambi kubwa kama ile kunibeba. Na mimi nataka ataniwekaje? Ikifika kwenda tu, wallahi. Hiyo dua tu tumeruhusiwa tu kusema hivyo, lakini hakuna kuweka. Ikifika muda wetu hakuna kusogeza mbele wala nyuma, pale pale in toto kabisa. Hiyo ndio hivyo, hakuna ujanja. Kwa hiyo tunawashauri wenzetu kama wanataka tuzungumze masaili kielimu, hasi tuko tayari tu kama alivyokuwa tayari Sheikh Muhammad Idi, na sisi tuliobaki tupo tayari sana, wala hakuna wasiwasi wote, hakuna wasiwasi wote, hakuna wasiwasi wowote, na wala si kwa kujigamba. Tutaitetea haki pale ambapo tunaona kwamba ni haki hii hapa, bila ya woga na bila ya kujali kushindwa, kwa sababu nia yetu ni haki idhihiri, bila ya kujali. Na ndio maana hatuna woga, kwa sababu sisi hatujali kushindwa. Watu wa mpira wakati mwingine wanaogopa kushindwa, kwa sababu ukishindwa mtu kuhesabiwa wewe wa pili, mtu anaona aibu. Unaona hivyo, ili kesho atafanya kila juhudi yeye apate kukaa kileleni. Kwa sababu kukaa chini ya kileleni ishakuwa ni aibu. Lakini imamu wetu Shafi'i alikuwa anasema hivi, wakati wote mimi nikishindana na mtu mjinga mjinga namwombea Mungu ashinde yeye, lakini inakuwa haiwezekani. Si ndio Imamu Shafi'i alisema hivi? Mtu nikifanya naye munadhara nilikuwa natamani ashinde yeye, ila inakuwa ngumu kweli kweli. Sasa na sisi Shawafi sisi kutushinda si tabu kweli, kwa zile nakala tulivyo nukuu, alafu tumenukuu tunafuata taratibu kawaid, kwa sababu kufahamu kitu chochote kile kina taratibu zake kukifahamia kitu hicho, kama ilivyokuwa kukieleza kitu kina taratibu zake. Na hiyo upande huo hautaki uwe umepata uuguzi kidogo wa fahamu au akili ikoshinda, huko utakuwa huwezi. Huko sema usiugue, utapie mlo Wala usiugue lishe duni isikukumbe. Huwezi ukapata fiqhi wakati ulikotokea huko lishe ilikuwa, huwezi ukawa faqihi au kifafa kifafa au bahati mbaya mbaya vigonjwa vigonjwa hivi ambavyo huwezi ukawa faqihi. Sisi hatujigambi kwamba ni mafukaha kama hivyo, hapana, lakini zile nakala nakala hiyo hapo kutakucha kutakucha kutakucha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi hapa ndio imamu, wanita imamu nani? Imamu tajiri mwenyewe unaona hivi naweza nikawa mzito wa kusoma tashahudi. Maamuma wangu pale wengine wepesi wa kusoma tashahudi kamaliza hivi, kwa ujanja wao wote ule wanaweza wakati wa salamu kabla mie hawezi, atulie tu, unaona, mpaka mwamba mbele kule, aiweke hapa, aiweke hapa, alafu haya, na kuingia hivyo hivyo mpaka mimi nijikohoze kohoze, niweke mguu vizuri, alafu mikogo yote itaifanya Allahu Akbar, alafu na wao tena akiingia kabla amepata jamaa hamna kabisa. Unaona, sasa akiwa ananifuata wakati kaingia yeye mwanzo kabla ya mimi, alafu ananifuata mimi, hiyo swala ipo hapo, ndio tatizo hilo. Ndio huko tunakosemea kwenye hiyo somo. Unaona, swala inataka imamu na somo inahitaji imamu toka zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Somo nayo inataka imamu. Ndio maana kuna msemo ule, ya Bilal adhin fi nnasi yasumu ghadan, baada ya kuthibitishiwa na akamwamini yule aliyedai kuwa ameuona mwezi, kamkubali. Asipomkubali maana wengine wanasema lau kama angekuwepo mtume leo Maka. Sasa mtume akishakuwa yuko Maka tena kuna mtu anaweza kutia gea hapo? Ikiwa mtume mwenyewe yuko Maka, wakati huko aya inasema ma kana lilmu'mini wala idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum. Sasa ikiwa Maka yuko Maka na kisha sema huko sisi nani, lakini walioko huko sio wa mtume. Unaona, mubabuduge kama mimi mubabuduge, tunajua nini, wakiangalia hivi hivi ovyo ovyo tu, weupe tu kabisa. Kwa hiyo kama angalikuwa mtume yuko mpaka sasa hivi, wallahi tungalimsikiliza bwana mtume moja kwa moja, wala tuna nini. Lakini baada ya kufa mtume tusingemsikiliza yote, si Abubakar, si Umar wala si nani. Kwa sababu ya nini? Abdullah ibn Abbas sikamwacha Muawiya Sham, si sahaba yule, si mkubwa kuliko yeye katika umri? Nani katangulia? Akatangulia Abdullah ibn Abbas, yuko ndani. Lakini Muawiya katangulia bwana. Lakini Muawiya mtawala Sham. Unaona? Abdullah ibn Abbas yuko Madina, miji tofauti, ndio maana hakukubali. Sasa itakuwaje leo sisi tunawafuata salafi wale wale katika hilo? Huamini. Kwa hiyo hivyo vitu hivyo kwetu kwa sasa hivi hivyo ni vya kawaida, kwa sababu sisi tuna durusu sana. Yaani wewe yule mziwana ana durusu sana na utamweza mpaka anajiita nini, jeshi la mtu mmoja. Na kweli mwezi kweli balaa kwanza na juguyugu. Maana juguyugu, unajua juguyugu ni jike tu ya damu. Unaona? Juguyugu. Sasa tumalizie kusema maneno haya kwa sababu mrefu muda umekwenda. Kutukana si vizuri, na wala Tusimtukane mtu na wala tusiwe na kisasi na mtu. Sisi tunachosubiri mwezi huu ukiandama kama kazi tutaongea, unaona, na wala hatuna chuki na mtu ambaye tunakhtalifiana naye maoni katika hili. Anaweza kuwa na rai tofauti na mimi, mwingine hata mwanafunzi wangu mwache awe na rai tofauti, unaona, lakini hii haikati uhusiano wetu, kwa sababu sikasoma na yeye umemsomesha ndo kasoma. Sasa na wao jamaa sio wamemsomesha, sisi tumesomeshwa Saudia, wamesomesha tumesoma, unaona. Sasa tumesoma tumeshaelewa kidogo, alhamdulillah. Sasa wanataka kutulazimisha tu hata kusukutua nasi tusukutue kama wao kweli, hatuachiane kila mmoja vitu vyake, kusukutua meno kila mmoja kivyake, kwa sababu haiwezekani mtu meno yameenea kinywani asukutue kama mimi kibogoyo kweli, kila mmoja kivyake. Unaona, hata ukisikia hivyo nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Unaona, kama utaweka skrini hapo ukawapiga watu picha watafanana kweli? Fatu harthakum anna shi'tum. Unaona, sasa kama Mungu atakukashifia usiku huu, kila mmoja namna anavyorukia baskeli yake hii, lakini Qur'ani inasemaje? Anna shi'tum, vyovyote mnavyotaka. Sasa kama vyovyote mnavyotaka, kila mmoja huko na wala simu hii wallahi simu hii yani haoni hata kama una hasemi, anakomaa tu asubuhi unaweza kuta piga tasbihi tu. Salamu alaikum.
Jigaidi.